Swala lingine ambalo nalishughulikia pia mimi, lakini linazunguka mambo hayo. Mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 6 mwezi wa pili, sorry, tarehe 2 mwezi wa 6 ilitolewa barua na ofisi ya msajili wa taasisi za kiraia ilisainiwa na bwana anaitwa Emmanuel Kihampa, au ilitolewa chini ya mkono wa bwana Emmanuel Kihampa, akitoa taarifa kwamba amenifutia kanisa wateja wangu ambao wanaitwa kirasmi The Glory of Christ Tanzania Church au almaarufu kwa lugha ya kiumini Kanisa la Ufufuo na Uzima, na tukafungua kesi katika Mahakama Kuu kanda ya Dodoma, tukiomba amri za zuio kwamba wakati tunakata rufaa, sheria inasema msajili wa taasisi ya kiraia anapokuwa ametoa tamko la kufutia kanisa au andiko la kufutia kanisa au taasisi nyingine, unaruhusiwa kukata rufaa kwa waziri wa mambo ya ndani. Sasa tunasema kule kwenye kesi ambayo tumefungua Dodoma kwamba wakati hayo mambo ya rufaa yanaendelea, basi mahakama itoe zuio dhidi ya utekelezaji wa hilo tangazo, si niite au barua au ya kufutia wateja wangu usajili. Sasa kesi hiyo tulishazungumza hapo awali, imeshachakatwa na ilikuwa isikilizwe leo tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2025 mbele ya jaji anaitwa Masabo ambaye anafanya shughuli zake katika Mahakama Kuu kanda ya Dodoma. Bahati mbaya, kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu na wa mahakama, shauri hilo limelazimika kuahirishwa leo mpaka tarehe, kwa taarifa tulipewa jana jioni hivi, taarifa za shauri hili kuahirishwa. Kwa hiyo ikabidi na sisi tuchukue hatua za haraka za kuahirisha safari. Kama nilivyosema ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wa wetu kwa wakili, lakini pia uwezo wa mahakama. Kwa hiyo tukakubaliana na mahakama ikatoa maelekezo kwamba tufike mahakamani Jumatatu ya tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka huu 2025 saa 8 mchana, ambapo sasa hatua nyingine za kisheria zitachakatwa na kutolewa taarifa.